Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake cha jana tarehe 10 Septemba imepitia, imechambua na kuzifanyia uamuzi rufaa za wagombea ubunge na udiwani ambazo ziliwasilishwa na wagombea kupitia kwa wasimamizi wa uchaguzi kutoka nchi nzima. Rufaa hizo zimewasilishwa chini ya kifungu cha 40 kifungu kidogo cha 6 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kikisomwa pamoja na kifungu cha 44 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura ya 292 ambacho kinatoa fursa kwa wagombea wa ubunge na udiwani kukata rufaa wanapokuwa hawajaridhika na uamuzi wa wasimamizi wa uchaguzi kutokana na pingamizi zilizowasilishwa. Katika kikao hicho, tume imezipitia, kuchambua na kuzifanyia uamuzi jumla ya rufaa 60. Kati ya hizo rufaa 2 ni za wagombea ubunge na 58 ni za wagombea udiwani. Matokeo ya rufaa za wagombea ubunge ni kama ifuatavyo. Tume imekubali rufaa moja na kumrejesha mgombea katika orodha ya wagombea. Rufaa hiyo ni kutoka kwenye jimbo la Iramba Magharibi. Pia tume imekataa rufaa moja ya mgombea ambaye uteuzi wake ulitenguliwa. Rufaa hiyo pia inatoka kwenye jimbo la Iramba Magharibi. Kwa hiyo rufaa zote mbili za wagombea ubunge zilikuwa za Iramba Magharibi, moja imekubaliwa, moja imekataliwa. Aidha, tume imezipitia, kuchambua na kuzifanyia uamuzi rufaa 58 za madiwani kama ifuatavyo. Tume imekubali rufaa 34 na kuwarejesha wagombea katika orodha ya wagombea udiwani. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Kahororo Bukoba, kata ya Ishozi Nkenge, kata ya Chongoleani Tanga Jiji, kata ya Kilale Tanga Jiji, kata ya Mwamanga Magu, kata ya Ng'aya Magu, kata ya Riroda Babati Vijijini, kata ya Maswa Magharibi huko Maswa, kata ya Kirumba Ilemela, kata ya Bonga Babati Vijijini, kata ya Kamagambo Karagwe, kata ya Namirok Kiteto, kata ya Masewa Bariadi, kata ya Bweranyange Karagwe, kata ya Kituntu Karagwe, kata ya Kamagambo Karagwe, kata ya Msovero Kilosa, kata ya Rubugu huko Magu, kata ya Lingeta Meatu, kata ya Ifakara Kilombero, kata ya Kiloli Sikonge, kata ya Mkoma Rorya, kata ya Nyamhongoro Ilemela, kata ya Sikonge huko Sikonge, kata ya Tanganyika Muheza, kata ya Uhenga Wanging'ombe, kata ya Babati huko Babati, kata ya Vwawa Mbozi, kata ya Rukanga Mkuranga, kata ya Langai Simanjiro, kata ya Rutare huko Magu, kata ya Majohe Ilala, kata ya Namabengo na Mtumbo na kata ya Viwanja 60 Kilombero. Pia tume imekataa rufaa 23 za wagombea udiwani ambao hawakuteuliwa. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Ilemela huko Ilemela, kata ya Kayenze Mwanza Jiji, kata ya Kiarare Tanga Jiji, kata ya Mabawa Tanga Jiji, kata ya Ilemela huko Ilemela, kata ya Kadoto Maswa Magharibi, kata ya Liela huko Mbeya Jiji, kata ya Kirua Vunjo Magharibi Vunjo, kata ya Mji Mpya Morogoro Mjini, kata ya Pugu huko Ukonga, kata ya Tembela Mbeya Mji, kata ya Vikumburu Kisarawe, kata ya Meko Ilemela, kata ya Kibara huko Mwibara, kata ya Kiloleli Sikonge, kata ya Changarawe Mafinga Mji, kata ya Igawilo Mbeya Mji, kata ya Msonga Mkuranga, kata ya Uru Kaskazini Moshi Vijijini, kata ya Kivukoni Ilala, kata ya Maanga Mbeya Mjini, Kata ya Nsalanga Mbeya mjini na kata ya Jangwani Ilala. Pia tume imekataa rufaa ya kupinga walioteuliwa. Rufaa hiyo ni kutoka kwenye kata ya Ari Babati vijijini. Kwa hiyo mtaona kuna waliokataliwa na waliokubaliwa, lakini kuna majina ya kata yanafanana. Manake ni kwamba waliokuwa wameweka rufaa ni kutoka vyama mbalimbali. Wapo waliokubaliwa kwenye kata hiyo hiyo, lakini wengine wamekataliwa. Idadi hii sasa inafanya jumla ya rufaa za wagombea ubunge zilizofanyiwa uamuzi na tume kufikia 113 na za wagombea udiwani 103. Tume itaendelea kutoa matokeo baada ya usajili na uchambuzi wa rufaa hizo kila siku. Wahusika wa rufaa hizo wanaendelea kujulishwa kwa barua juu ya uamuzi wa tume.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.